Karibu Beda Msimbe Television. Kituo cha ufundi cha TFF Mnyanjani, Tanga. Hebu twende tukaone namna wanavyofua wachezaji wetu wa kesho ambao ndio sifa ya taifa hili.
Naitwa Hassan Mudi Hassan, natoka kituo cha Skyforce Academy kilichopo Japan. Leo niko hapa kwa sababu tumekuja kwa support wenzetu ambao wanacheza mechi. Ni lika langu, lakini pia kwa sababu sijaanza, nikaona ngoja nije kwa support wenzangu, kwa sababu ni ligi, bila support yetu hawezi kupata morali. Unajua katika mpira lazima kuwa na support. Support ndio inaweza kumfanya mtu kuwa na morali. Hichi kituo ni kizuri sana kwa sababu kinalea vipaji vya vijana na mwishowe inaweza kufanya ukaenda katika timu kubwa na ukaweza kufikia yani malengo yako. Mimi kwa ndoto zangu nahitaji kuwa kama Lionel Messi, ndo role model wangu.
Tumeenda kwenye mfumo wa kisasa kabisa wa kufundisha. Kwa hiyo sisi cha kwanza ambacho naweza kusema ambacho tunaanza nayo kwa mazoezi yetu siku zote mwanzo, maanake tunasema kila mchezaji lazima aanze na mpira. Kwa hiyo huwezi kukuta wachezaji wanazunguka uwanja au wachezaji wanakimbia, hapana. Kila kitu ambacho mchezaji anaanza, anaanza na mpira. Kwa sababu tunaamini wachezaji wetu wengi wa juu wanalaumiwa kuwa sio wazuri na mpira ni kwa sababu wanatumia muda mwingi labda, au walitumia muda mwingi wakati wa makuzi yao kufanya mazoezi bila mpira, au unakuta walifanya mazoezi mpira ukiwa mmoja, wachezaji wako 20. Kwa hiyo sisi tunajitahidi mazoezi yetu wa mwanzo, hasa ukikuta wa chini ya miaka 13, tunasema ile ratio ya 1 kwa 1, kila mchezaji mmoja lazima awe na mpira wake. Na wengine badala ya kufanya warm up za kukimbia, tunafanya warm up ambazo zinaitwa technical activation. Atakuwa anafanya mazoezi lakini na mipira na pasi na kudribble na kujago na kufanya vitu vyote ambavyo ni vya kimpira. Kwa hiyo mazoezi yetu yote dakika zile 15 za kwanza tunatumia kwa ajili ya mipira, kwa sababu tukifanya warm up ambazo hazina mipira, tuna session labda 8 kwa wiki, dakika 15 bila mpira session moja. Ukizidisha mara 8 tu kwa wiki moja, unaweza kukuta karibu zaidi ya dakika labda 120 mtu ametumia bila mpira. Ukipiga kwa mwezi unaweza kukuta labda dakika ngapi, kwa mwaka unaweza kukuta muda gani mtu anatumia bila kufanya kitu chochote, ni kukimbia tu? Hapana. Kwa hiyo kitu cha kwanza tumehakikisha hizo dakika zote za mwanzo tunafanya technical activation, lakini kila mchezaji lazima awe ana miguso mingi sana ya mpira. Lakini pia program zingine ambazo tunazifundisha ni program za kuhakikisha kuwa sasa tunambadilisha mtu akili yake kwenye hizo tactical understanding. Mchezaji awe na ule ujuzi, na nafikiri ndio kitu ambacho pia kinazipa timu zetu nyingi changamoto. Ni namna gani mchezaji anaweza akajua yale mazingira yanayomzunguka akiwa na mpira, kabla hajaupata, wakati anao na baada ya kutoa, vitu gani anatakiwa afanye, vitu gani vinamzunguka, kitu gani ambacho anatakiwa akijue. Kwa hiyo ndio vitu ambavyo pia tunawa expose sana wachezaji kwenye mazoezi hayo. Vile vile tunawafundisha sana wachezaji wetu kuwa na ile uelewa wa kuna vitu tunaita vitu sita vya muhimu. Yani uelewa wa kwanza mpira, mahali mpira unakuwepo, lakini vile vile mchezaji mwenzie, lakini vile vile opponent, mpinzani, maana yake tunasema anakuwa yuko wapi, pia wapi anatakiwa kwende, direction. Nafikiri tuliona watu wanalalamika sana nyuma, timu zetu zinapiga sana pasi za nyuma, pasi za nyuma, pasi za nyuma. Kwa hiyo kuna kitu tunaita direction. Mpira tunautoa wapi, tunaupeleka wapi. Kwa hiyo tunahitaji pia wachezaji waelewe sana hicho, ili kila wakati tunapoanzisha mpira mchezaji kichwani ajue kabisa mpira tumeutoa wapi, tunatakiwa tupeleke wapi. Kitu kingine ambacho tunaangalia pia ni muda. Wakati mchezaji anapasiwa mpira, anakuwa ana muda wa kufanya maamuzi au hana muda? Maanake kama ana muda atakaa na mpira, lakini kama hana muda, maanake inatakiwa ule mpira haraka sana uachie, ili usije kumkuta pressure na akaweza kupoteza pasi. Tumeona timu zetu kubwa pia zina matatizo sana ya kupoteza pasi, kiasi kwamba umiliki unakuwa mara nyingi huko kwetu. Kwa hiyo ndio vitu ambavyo tunajaribu sana kusisitiza kwa wachezaji. Ile tunasema uelewa wa mchezaji katika vile vitu ambavyo vinamzunguka muda wote. Kwa hiyo mazoezi yetu mengi yanakuwa hayo. Lakini vile vile kitu ambacho ni changamoto kwa timu zetu ambacho hapa tunakifanyia sana kazi ni tunasema 1v1, mtu mmoja kwa mmoja, kwa sababu tunasema hamna timu inapoteza mpira, ila mchezaji mmoja anaweza akapoteza mpira. Kwa hiyo tunawafundisha sana wachezaji kuwa bora yeye akiwa na mpira against mtu mwingine. Kwa hiyo ni mazoezi mengi ukija, kwa mfano mazoezi ya Jumanne tunasema ni individual. Kwa hiyo tunaona mtu wewe kama wewe unaweza vipi kuumiliki mpira kiasi kwamba hata akija mtu mmoja au wawili bado unaweza usipoteze mpira.
Maanake tukiwa tuna wachezaji wenye uwezo mkubwa kukaa na mpira, maanake timu yetu itamiliki zaidi mpira, na timu yetu ikimiliki zaidi mpira maanake ni rahisi sasa sisi kucheza kufika golini na kuweza kupata matokeo. Sisi kama nilivyosema ndo tumeanza program mwaka huu. Kwa hiyo na mashindano ambayo tutaendea sasa hivi ya qualification ya AFCON ndio atakuwa mashindano yetu ya kwanza ambayo anaitambulisha nchi, ambaye anaenda kuwakilisha nchi. Kwa sababu tunasema hii michezo yote tunafanya, lakini mkubwa wetu ni kombe la dunia. Kwenye mashindano yote duniani yanafanyika, mkubwa ni kombe la dunia. Kwa hiyo ndio tunaenda hapa sasa hivi ili tuqualify kwenda AFCON, baada ya hapo tuende kwenye kombe la dunia. Na sisi hapa manake tunasema baada ya mchezaji kucheza mashindano ndipo sisi tutamtoa sasa kwenda kwenye vilabu vya kawaida, kwa sababu tunaamini miaka 17 sasa hivi ukiona hata wenzetu wa nje miaka 16 17 ndio wachezaji ambao wanaweza kuingia kwenye vilabu na kucheza kwenye hizo level kubwa. Kwa hiyo so far mpaka sasa hivi tunasubiri baada ya mashindano haya tutakayofanya, nyinyi wenyewe mtakuwa mashuhuda kuona, kwa sababu baada ya hapo wachezaji ndio wataanza kufahamika, kuna mchezaji huyu timu ya taifa, kuna mchezaji huyu, na baada ya hapo sasa ndio itakuwa product yetu ya kwanza ndani ya mwaka wa kwanza ambao tumefanya project, kuona ni wachezaji wangapi ambao watatoka kuanzia pale.
Kituo chako kimeshakamilika?
Kituo bado hakijakamilika. Kituo bado hakijakamilika kwa sababu kama unavyoona hata mazingira yetu pia bado kuna vitu vingi tunatamani ambavyo ni bora zaidi. Kwenye ramani zetu tuna vitu kama swimming pool kwa ajili ya recovery, tuna hosteli zaidi, tuna viwanja viwili hapa, lakini tunahitaji kuwa na viwanja vinne na vingine vidogo vidogo. Bado tunahitaji pia viwanja vya michezo mingine, kwa sababu hatutaki mtoto akae hapa mwaka mzima anacheza tu football, hapana. Kuna kitu tunaita monotony, akili yake itakuwa itadumaa. Kwa hiyo tunataka tuwe na viwanja vya michezo mingine ili mtoto anapofanya football labda weekend hizi tunawa expose kwenye volleyball, labda tennis na vitu vingine, ili akili yake ichangamke na vitu vingine. Basi tukirudi kwenye wiki nyingine tayari kichwa kinakuwa kiko fresh kwa ajili ya kuanza tena.
Watazamaji, natumaini mmemsikiliza kwa makini kabisa ofisa anayeshughulikia masuala ya program ya kulea vijana wetu katika soka. AFCON inayokuja itatutambulisha katika dunia. Programu yao ni nzito na ya muda mrefu, lakini inayohakikisha kwamba tunakuwa na timu bora ya taifa na tunakuwa na timu bora za vilabu. Kutoka hapa Tanga katika kituo cha kufua wachezaji, naweza kusema hivyo, mimi ni Beda Msimbe. Karibu Beda Msimbe